Lakini wewe ukisimama tu hapa kusema 10 bila break, 10 bila break, na wewe ni mfuasi wake, hata hausaidii Ruto.
Hey,
2027 10 bila break, 2027 10 bila break. Pale mahali ambapo Ruto amefika, mimi nafikiri hiyo ndio kiwango yake, and I'm very much happy for him and I want to congratulate him. Mambo ya afya hawezi, mambo ya agriculture awachane nayo, mambo ya uchumi awachane nayo.
hawezi.
Hapo kwa chapati ajaribu. Mimi naona hapo ndio anaweza. Alunch chapati, alunch chapati hii Nairobi yote.
Na kuku. Na kuku.
Aende kule kwetu Western tunakunywa busaa, alunch mifereji ya busaa Western. Aende kule Mombasa wanakunywa mnazi, alunch mifereji ya mnazi. Mimi nafikiri hiyo ndio kitu president anaweza. Mambo ya afya, mambo ya education, he does not have that capacity. Awachane na hizo. Na mimi nashangaa sana president wa Burkina Faso Ibrahim Traore. Ibrahim Traore is launching ultra modern farms. Ibrahim Traore ame launch gold refinery, an ultra modern gold refinery. Ame launch the largest juicy company in that part of Africa. He's launching companies. Paul Kagame ana launch digital centers.
Sisi tumeambiwa machapati. Sisi tunaambiwa machapati.
President wa Kenya ana launch chapati. Just imagine where are we? Imagine. It is serious. Hata Ruto mwenyewe anapotazama hizi runinga anataka kuona bunge la mwananchi wako na idea gani kwa agriculture, wako na idea gani kwa health. President anataka aone bunge la mwananchi wako na idea gani kwa education. Which ideas do these people have? Lakini wewe ukisimama tu hapa kusema 10 bila break, 10 bila break, na wewe ni mfuasi wake, hata hausaidii Ruto.
Hey,
Sasa Ruto akiangalia anasema hasa hawa watu ni 10 bila break tu, 10 bila break. Ile walikuwa wanaimbanga kitambo 10 million strong, 10 million strong. Sasa imekuwa 10 bila break. Let us discuss ideas. Let us concentrate on discussing ideas. For example, right now kuna budget inatengenezwa ya 4.3 trillion. 4.3 trillion. Kitu ambayo bunge la mwananchi inafaa to discuss. Ili hali revenue yetu, total revenue ni 2.3 trillion. Why do we need a budget of 4.3 trillion wakati income yetu ni 2.3 trillion? Deficit ni 2 trillion. Deficit inafaa kuwa 100%. Yaani inamaanisha this financial year ya 2025-2026 tunaenda kukopa 2 trillion one financial year. Gap ambayo tumeweka kwa budget. Wewe kama unapata mshahara 100,000, kwa nini utengeneze budget ya 200,000? 100% deficit. Deficit inafaa ikuwe kitu kama 15%.
I make sense.
Uhuru akitoka budget yake ya mwisho, deficit ilikuwa 700 billion. Lakini hasa la deficit yake ni 2 trillion. Just imagine. 2 trillion.
Speaker, tuelezee.
Tunaenda kopa 2 trillion. That is what we call budgeted corruption. Budgeted corruption. Badala tuongee vitu kama hizo, tuko tu kwa 2027 10 bila break. 2027 10 bila break. Hata ndugu yangu ambaye ametoka hapa anaitwa nani?
Aliet,
Anaitwa ndugu yangu ambaye ako na mwili kubwa, ambaye unafikiri maybe anaweza leta idea ya kusaidia serikali kwa sababu yeye ana support serikali, hata yeye hana idea.
there is nothing.
Hata yeye hana idea. Sisi, let me tell you, sisi hatushtuliwi na mambo hizo, hiyo yelling ya 10 bila break. It cannot stop this movement to bring Ruto out of power. It will not stop it. Hiyo ni ile Shakespeare alisema, empty noises full of fury signifying nothing. That is what Shakespeare said about those noises. Those noises za 10 bila break hazitasaidia Ruto kupata second term. They won't help him. They won't. Especially the kind of people who are making those noises. They won't help Ruto at all to get a second term. Kitu ingine mimi nasema, Ile ambayo bunge la mwananchi inafaa tuongee. President ameambia hapa nini?
Madhari.
Ameambia kanisa ya Jesus Winners ati mimi nimeambia wanajeshi wakae kando, nyinyi mchukue hiyo shamba. Imagine a president making a public pronunciation that way. Ananyang'anya jeshi shamba, anapatia kanisa. Na wanajeshi wa Kenya inafaa wakuwe makini sana. I want to tell our KDF. Katiba ya Kenya Article 135 inasema all presidential decisions shall be by writing, and those decisions and that writing shall comprise the seal and the signature of the president. Kama KDF hawajapata writing kuhusu hiyo shamba ya Winners, Jesus Winners, haifai wapeane hiyo shamba. Waambie rais, andika, uweke seal, usign for the record.
Good.
Naenda nikimaliza, nataka kusema hivi, pale mahali ambapo Ruto amefika, mimi nafikiri hiyo ndio kiwango yake, and I'm very much happy for him and I want to congratulate him. Mambo ya afya hawezi, mambo ya agriculture awachane nayo, mambo ya uchumi awachane nayo.
Hawezi.
Hapo kwa chapati ajaribu. Mimi naona hapo ndio anaweza. Alaunch chapati, alaunch chapati hii Nairobi yote.
Na kuku. Na kuku.
Aende kule kwetu Western tunakunywa busaa, alaunch mifereji ya busaa Western. Aende kule Mombasa wanakunywa mnazi, alaunch mifereji ya mnazi. Mimi nafikiri hiyo ndio kitu president anaweza. Mambo ya afya, mambo ya education, he does not have that capacity. Awachane na hizo. Na mimi nashangaa sana president wa Burkina Faso Ibrahim Traore. Ibrahim Traore is launching ultra modern farms. Ibrahim Traore ame launch gold refinery, an ultra modern gold refinery. Ame launch the largest juicy company in that part of Africa. He's launching companies. Paul Kagame ana launch digital centers.
Sisi tumeambiwa machapati. Sisi tunaambiwa machapati.
President wa Kenya ana launch chapati. Just imagine, where are we? Imagine.
Toboa!
Sasa mimi nauliza, acha nimalize. Wacha nimalize. Mr. Speaker, I'm sorry, just one minute. Just mimi nauliza, what hope is the president giving this youth, hawa vijana wadogo? What hope is he giving them?
Like huyu wa Karatina huyu.
What hope? Hope ya chapati? Surely. Na gavana wetu, gavana wa Nairobi, Sakaja, badala aulize president ile kitu tatusaidia Nairobi hii ni grader ya kumaintain mabarabara ama digital centers in the 85 wards of Nairobi. Gavana anatuulizia chapati. Surely. Ukiuliza hii serikali economy imegrow, wanakuambia imegrow. Nini inaonyesha imegrow?
Chapo. Chapo.
Bei ya unga iko chini. Yaani Wakenya level yetu tu ni unga.
Ni unga.
We cannot think beyond that. Unga ndio ina determine economy yetu. Eh? Hata kama sisi Waluhya tunapenda ugali sana, unga ndio ina determine economy yetu. Kwa hivyo wacha nimalize kwa kusema hivi. My final remark is that President Dr. William Samoei Ruto has failed Kenyans. It doesn't matter how many rallies he will do in Nairobi. It doesn't matter what he will do, how many times he will go over his sunroof to make speeches and promises. The fact remains that he will have to go in 2027 because he has failed, and there is nothing between now and 2027 that he can do to salvage his presidency because he has failed. Na mimi nataka niseme, ukisoma kitabu ya Danieli 5:25 inasema mene mene tekel upharsin. Inamaanisha the writing is on the wall. Inamaanisha kwamba The days of your kingdom are numbered. Dr. William Samoei Ruto has failed Kenyans and he will go. Nilikuwa na mengi ya kusema but nitaongea mengi kesho.
Kindly 3 minutes sasa juu time ni mbaya na.